ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها، حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها، حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن.
Tatizo si kuingiliwa na Ramadhani, tatizo vipi Ramadhani umeitumikia. Kuna message hutembezwa katika WhatsApp. Message hii waweza ukaiona ni mujarrad wa kufurahishana, lakini ukiangalia kwa makini utaona ndani yake kuna somo, ndani yake kuna ibra. Na naamini pengine baadhi yenu wameiona hii message. Message yaandikwa, kumi la kwanza limemalizika, tumeona matokeo yako ya mtihani. Kisha wanaandika kula umepata A+, kula umepata A-. Alafu chini wanaandika kusoma Qur'ani umepata D, kuswali tarawehe umepata hivi. Yani watu wamechukua mifano ya duniani, namna watu wanavyopasi wakapewa maksi, wakachukua mifano hiyo wakaitia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waweza ukaona kuwa ni mambo ya kufurahishana, ni mambo ya kuchekeshana, lakini jiulize ndugu yangu Muislamu, je, kuanzia Ramadhani ianze mpaka leo umesoma juzu ngapi za Qur'an? Kuanzia Ramadhani ianze mpaka leo umeswali tarawehe siku ngapi? Kuanzia Ramadhani ianze mpaka leo, jiulize ndugu yangu, umewasaidia mayatima na wajane wangapi? Ndipo utakapoelewa kuwa maksi zako ziko vipi katika masiku kama haya. Watukufu ndugu zangu Waislamu, tumshukuruni Mwenyezi Mungu kutuletea Ramadhani na tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe umri mpaka tuione Ramadhani ya mwakani, kwa sababu kuna watu ambao mwaka jana tulikuwa na wao katika msikiti huu wa Kanzul Iman, pengine mwaka huu hatuko nao. Kuna watu ambao mwaka jana tulifunga na wao, tukafungua mwadhini na wao, leo ni wagonjwa wako majumbani. Sisi ambao Mwenyezi Mungu ametupa umri, akatupa uzima, akatuweka mpaka leo, tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuseme alhamdulillah. Ndugu zangu Waislamu, leo insha Allah mazungumzo ambayo tutazungumza kwa dakika tulizonazo, tutachukua faida katika tukio miongoni mwa matukio ya Al-Qur'anul Karim. Sitaki tulizungumze tukio kwamba tulifanye ndiyo mada yetu, kwamba kulitokea hivi kukawa na hivi. Tunataka tuchukue faida katika hili tukio, faida ambazo tutaishi nazo katika maisha yetu, faida ambazo tukiondoka tutaweza kujua ya kuwa mwanadamu katika maisha haya aliyonayo yuwatakikaniwa aishi vipi.
Tukio lenyewe ni tukio la Ibnai Adam, watoto wawili wa Nabii Adam maaruf Qaabil na Haabil. Hili tukio ukilisoma katika Suratul Maida utaona kuwa ni mujarradi wa tukio. Mwenyezi Mungu yuwazungumza ndugu wawili walifanya hivi walifanya hivi, lakini suali ambalo kwamba liko, madha nastafidu min hadhihi alqadhiya, sisi kama Waislamu tutapata faida gani tunaposoma tukio la watoto wawili wa Nabii Adam? Twafaidika na nini? Twaweza vipi kulichukua tukio hili liliyotokea wakati wa Nabii Adam tukalileta katika waqi'ul hayat, tukalileta katika maisha tunayoyaishi leo, tuweze kujua ya kwamba katika dhurufu ambazo kwamba tuishi nazo, vipi tukio hili litafanya kazi katika uhai wetu ili libadilishe, tuende kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa tukio hili limetuathiri. Tukio hili ndugu zangu limetajwa ndani ya Suratul Maida kuanzia aya ya 27 mpaka aya ya 31. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, Bismillahir Rahmanir Rahim, watlu alayhim naba abnai Adam watlu alayhim naba abnai Adam bilhaqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin. Hili ndilo tukio ambalo tutataka katika dakika tulizonazo tuliangazie, na ni kitu gani twafaidika ndani ya tukio kama hili. Tukio lenyewe, watukufu wa Islamu, wanazuoni wa tafsiri wana maneno mengi katika tukio hili, kila mmoja ameeleza, lakini mmoja katika mufassirina wakubwa Ibn Kathir alipolieleza hili tukio asema hili ni jambo lilitokea wakati wa Nabii Adam. Mama Hawa, wanavyosema muarikhin, alizaa mimba 20 na kila mimba alizaa watoto wawili pacha, mume na mke. Na kwa kuwa wakati ule ndio binadamu wapatikaniwa sasa, na kwa kuwa wakati ule binadamu wote wametokana na Nabii Adam na Mama Hawa, Mwenyezi Mungu alihalalisha waoane ndugu, lakini kuoana kwenyewe ni tumbo hili au tumbo lile na tumbo lile au tumbo hili. Walikuwa hawaruhusiwi kuoana watu ambao wametoka katika tumbo moja. Mufassirina wasema alipozaliwa Qaabil akazaliwa na ndugu yake, ikaswadifu kuwa Qaabili dadake aliyezaliwa naye ni mzuri. Alipozaliwa Haabil na dadake, ikaswadifu kuwa dadake Habili si mzuri, lakini sunna ya Mwenyezi Mungu wakati ule ni kuwa Qaabil amuoe dadake Haabil ambaye si mzuri, na Haabil amuoe dadake Qaabil ambaye ni mzuri. Qaabil akakataa. Tufanye nini? Nabii Adam alayhi salatu wassalam akamwambia, fanyeni qurban, toeni sadaka. Yule ambaye sadaka yake ndiye waruhusiwa kumuoa yule binti.
Akamwambia maneno, na tutarudi katika tahlil ya haya matukio yote. Akamwambia, la in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadiya ilaika liaktulaka, ikiwa wewe utanyosha mkono mimi siko tayari kunyosha mkono wangu nikuue. Inni akhafu Allah, mimi kwa sababu namuogopa Mwenyezi Mungu Rabbal Alamin. Sikuwa siwezi kujitetea, lakini mimi nitakuachia nafasi wewe uniue, kwa sababu mimi namuogopa Allah jalla jalalu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, Habili akawa amwambia Qabil, inni uridu an tabua biithmi wa ithmi, mimi nataka uniue uregee na madhambi yangu na uregee na madhambi yako. Yani yale madhambi ya kuniua uyapate wewe, mimi nisipate madhambi ya kuwa nimekunyoshea mkono. Fatakuna min ashabi nar, na ukilifanya hilo utakuwa ni katika watu wa motoni. Wadhalika jazaa'u dhalimin. Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatala, nafsi ikampambia. Fatawwa'at, katika tafsiri wanasema ay sahalat wa zayyanat, ile nafsi ilimfanyia wepesi na ikampambia kuwa hili unalolifanya la kumuua ndugu yako ndiyo twaa, ndiyo kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Fakatala, akamuua. Fa asbaha min al-khasirin, akapambaukiwa ni miongoni mwa watu waliopata hasara. Mwenyezi Mungu asema baada ya kumuua bwana huyu, kama taarikhi inavyosema, akawa hajui afanye nini, akawa yuwazunguka na ndugu yake. Baina ya wanaosema alikuwa akizunguka naye amemtia katika gunia, baina ya wanaosema alimuacha mahali katika kawanja, hajui afanye nini. Mwenyezi Mungu asema faba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ard, Mwenyezi Mungu akatuma kurabu akawa yuwachimbua katika ardhi. Wengine wasema ilikuwa ni kurabu wawili wamepigana, mmoja akamuua mwenzake, kisha ule mmoja akachimbua na Kabili yuwaona, akamtia ndani, akafikia mchanga. Kabili akajua na mimi ndugu yangu nimfanyie hivi. Wako wanaosema ya kwamba la, si kurabu wawili, ni kurabu mmoja ndiye ambaye alikwenda akawa yuwachimbua ardhi, yuwatafuta chakula, kisha mchanga akawa yuwauregesha. Kabili akaona, akaamua wacha na mimi ndugu yangu nimfanyie hivi. Ndiyo masala ya kuzika yalitokea hapo. Kisha akawa yuwasema ya wailata ahjaztu an akuna mithla hadha alghurab fauwariya sawata akhi fa asbaha minan nadimin, akawa ni miongoni mwa watu ambao wanajuta. Sasa ndugu zangu, hili ni tukio. Katika tukio hili kuna mambo ambayo ni lazima Muislamu ayasome katika maisha yake, kwa sababu ni tukio la kitarikhi, ni tukio ambalo ndani yake kuna mambo mengi. Ni kitu gani tuondoka nacho katika tukio hili? Tunapoisoma Qur'ani tukaliona hili tukio, ni kitu gani ambacho twafaidika nacho? Kitu cha kwanza ambacho twafaidika nacho katika tukio hili ni kuwa mwanadamu kitakachomsaidia mbele ya Mwenyezi Mungu ni takwa. Takwa Allah. Nini takwa? Imtithalu al-awamir wajtinabu an-nawahi. Ukiyafanya ulioamrishwa na ukijiepusha na uliokatazwa, hiyo ndiyo takwa. Huko ndiyo kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Takwa ndugu zangu ndiyo rasul mal. Takwa ndiyo rasul mal katika biashara, ndiyo rasul mali, zilizobakia zote ni faida. Ukitoa sadaka ni faida, ukifanya ukienda hija ni faida, ukiswali ni faida.
Msingi wa biashara yako wewe na Mwenyezi Mungu ni takwa. Takwa, ndugu zangu, ndiyo jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahusia waliotutangulia sisi. Walaqad wasaina alladhina, ukisoma aya Mwenyezi Mungu asema wale wote waliowatangulia nyinyi tulikuwa tukiwahusia tukiwaambia anittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Takwa, ndugu zangu, ndiyo tariqu, at-tariqu almustaqim, ndiyo njia iliyonyooka, ndiyo barabara ambayo kwamba ni highway imenyooka, ukifuata barabara hiyo hupotei. Takwa, ndugu zangu, ndiyo almahajjatul bayda. Takwa, ndugu zangu, ndiyo rasul amri kulli, mambo yote yamemilikiwa na takwa. Na ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayakubali mambo yako, ni sharti mambo yale yajengwe katika msingi wa takwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasema, inna akramakum inda Allahi atqakum. Mtume alayhi salam alipoiftahi Makka akamwambia Bilal, na Bilal alikuwa ni mtu mweusi, akamwambia panda kwenye Alkaaba juu uadhini. Mtu mweusi ambaye kwamba asili yake alikuwa ni mtumwa. Bilali akapanda akawa yuadhini, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wakaanza kuulizana ni nani anayeadhini, wakiangalia ni Bilal. Lakini Bilali hakupanda kwa sababu ya fikra zake, amepanda kwa sababu ya amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakakutana watu watatu, mmoja wao ni Abu Sufyan, na wakati ule amesilimu, lakini kidogo kuna tashwishi katika Uislamu wake, manake ile iman bado haijatamakani katika moyo wake. Na mwingine ni Itban ibn Malik, na mtu watatu. Wakawa waulizana, hivi Muhammad alipotaka kupandisha mtu juu ya Al-Kaaba adhini, hakuona mtu zaidi ya Bilal? Abdun habashiyun aswad, mtumwa wa Kihabasha tena mweusi, ndiye apande juu ya Al-Kaaba yuadhini. Kwa nini asiangalie mtu mwingine? Itban ibn Malik akasema mimi bana, akasema mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Asema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu babangu lau angelikuwa hai akaona leo Al-Kaaba imepandwa na mtu mweusi kama huyu, sijui babangu angelijisikia vipi leo, angelisikia unyonge. Yule mwingine watatu naye akazungumza neno. Abu Sufiani akamwambia, mimi sitaki kuongeza jambo kwa sababu huyu ni mtume, tusije tukaongeza maneno kisha ikateremka aya ikatufedhehesha. Hawakumaliza kusema ikateremka ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Mtume akawaita wote watatu, akawaambia nyinyi ndio mliosema hivi na vile na vile na vile, mkawa mwalalamika kwa nini Bilali leo amepanda juu ya Al-Kaaba yuadhini. Mtume akawasomea hii aya akawaambia, inna akramakum inda Allahi atqakum. Kilichompandisha Bilali juu ya Al-Kaaba akaadhini, ukaachwa wewe Abu Sufyan, ni takwa yake. Anittaqullah. Na ndiyo utaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoulizwa siku moja, ameketi na masahaba, akaulizwa, ya Rasulullah, ayu nnasi akram, ayu nnasi khair, ni nani ambaye kwamba ni bora zaidi? Mtume akasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atqahum, mtu ambaye ni bora zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni mwenye takwa zaidi, mpaka mwisho wa hadithi. Na ndiyo utaona leo katika kisa hichi cha Qaabil na Haabil, Habili amwambia ndugu yake, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu hukubali kwa mtu ambaye ana takwa. Wewe ndugu yangu, tatizo lako lililokupelekea mpaka Mwenyezi Mungu asikubali sadaka yako ni kwa sababu huna takwa. Mimi nina takwa na ndiyo Mwenyezi Mungu ameikubali sadaka yangu. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Hii ndugu zangu Waislamu ni darasa kwetu sisi kwamba chochote unachokifanya ikiwa ndani yake hakina kumwogopa Mwenyezi Mungu, kitu kile kitakuwa ni habaa manthura, kitakuwa ni chenye kutawanyika. Sharti ya kwanza, lolote unalolifanya weka ndani yake taqwa Allah, muogope Mwenyezi Mungu. Hii ni faida ya kwanza, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Faida gani ya pili twaipata katika kadhia ya watoto wawili wa Nabii Adam? Faida ya pili tunayoipata ndugu zangu ni kadhia ya hasad. Nini hasad? Hasad ni tamanni zawali ni'ma, ni kutamani mtu mwenzako aondokewe na neema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameneemesha, ukawa wewe una dhiki kuona mtu ameneemeshwa, bidii yako yote ni mtu yule neema ile imuondokee. Hii ndio hasad. Na kuna tofauti Waislamu kati ya hasad na ghibta. Hasad ni kutamani mtu ambaye neema anayo imuondokee, hata kama ikiondoka hutoipata wewe, si tatizo. Almuhimu neema ile imuondokee. Ghibta ni kutamani neema uliyomuona nayo mwenzako, ukamuomba Mwenyezi Mungu yeye mbakishie na mimi nipe. Hii ni ghibta. Umemuona mtu mashallah ana sauti mzuri akiswalisha, ukamuomba Mwenyezi Mungu akasema, ya Rabbi mzidishie sauti mzuri, lakini mimi pia nipe sauti mzuri. Ukamuona mtu ambaye ana ilmu ukasema, ya Rabbi muongezee ilmu na mimi nipe ilmu. Hii ni ghibta, na ghibta katika Uislamu ni mahmuda, yasifiwa. Ama hasad ndiyo ambayo kwamba katika Uislamu yabughudhiwa. Na dhambi la kwanza ambalo Mwenyezi Mungu ameasiwa mbinguni ni hasad. Dhambi la kwanza ambalo Mwenyezi Mungu ameasiwa ardhini ni hasad. Hasad ya Iblisi kwa Nabii Adam ndiyo dhambi iliyomtoa Iblisi peponi ikamleta ardhini, akawa yawasumbua vijana wa Nabii Adam. Hasad ya Qabil kwa ndugu yake Habil ndiyo iliyompelekea Qabil akamua ndugu yake Habil. Hasad. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ametutahadharisha na maradhi ya moyo, maradhi ambayo kwamba yanauharibu moyo. Liangalie siki namna linavyoharibika, angalia chakula namna kinavyoharibika kikatoa harufu mpaka kikaingia wadudu. Basi na moyo wa mwanadamu nao kuna vitu ukiingia ndani moyo ule uharibika mpaka ukawa watoa wadudu bila ya mwanadamu kutambua, mpaka moyo ule ukawa watoa harufu bila ya mwanadamu kutambua. Na hakuna kiungo, watukufu wa Islam, chenye maradhi mengi kama moyo. Moyo wa mwanadamu umebeba hasad, moyo wa mwanadamu umebeba chuki, moyo wa mwanadamu umebeba kibri, moyo wa mwanadamu umebeba ujbi, kujiona, moyo wa mwanadamu umebeba maafa tumbi nzima, yote ukiyahisabu kama alivyoyataja Alimamu Al-Ghazali katika Ihya'u Ulumiddin alipokuwa akieleza rubu'ul muhlikat, robo ya mambo yenye kuangamiza, ameyataja maradhi ya nyoyo. Utaona kwamba moyo wa mwanadamu umebeba maradhi tele. Na wakati mwingine mwanadamu huingia katika swala amejitahirisha vizuri kiwiliwili, lakini hakutahirisha moyo wake. Mwanadamu akawa yuwaswali, Na ndani ya kuswali akawa yumuasi Mwenyezi Mungu. Waonaje mwanadamu ameoga vizuri, mwanadamu ametawadhi vizuri, amekuja ameelekea Al-Kaaba yuwaswali, lakini ndani ya swala yake yuwafanya ria, ni katika amradhul qulub. Ndani ya swala yake yuwafanya ujbi, yuwajiona, ni katika amradhul qulub. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameketi nje ya msikiti, masahaba wamwambia Mtume, ya Rasulullah, umemuona fulani? Mtume auliza, nani? Mbona simjui? Amwambia Mtume, huyu ni mtu amekuja, ni mgeni hapa Madina, ameshikana na ibada ya Rasulullah, ni mtu yuwafanya ibada sana, hatudhani kama kuna mtu katika sisi yuwafanya ibada kumshinda yeye. Mtume ambia, lakini simjui. Wakati waendelea na mazungumzo, ghafla yule bwana akatokeza yuaja. Masahaba akamwambia Mtume, ya Rasulullah, bwana mwenyewe tunayekueleza kuwa ameshika ibada sana ni yule. Mtume akamwangalia akamwambia masahaba, inni ara fi wajhihi saf'atan min ash-shaytan, lakini mimi katika uso wake naona kitone cha shetani kwenye uso. Masahaba kila wakimsifu Mtume huambia inni ara fi wajhihi saf'atan min ash-shaytan, na ni Mtume yara ma la tarawun, yuona mambo ambayo watu wengine hawayaoni. Yule bwana akaja mpaka akapita pale alipoketi Mtume na masahaba, akamwambia salamu alaikum, akajibishwa alaikum salam, hakuzungumza na mtu, akaingia msikitini. Bwana kama huyo alipoingia, Mtume akamwambia sahaba, muiteni. Yule bwana akaitwa. Mtume akamwambia, wakati wapita hapa umefikiria nini katika mawazo yako? Je, umefikiria kwamba katika sote tulioketi hapa kuna mtu bora kuliko wewe? Akamwambia Mtume, naam, wakati napita niliwaangalia nyote nikaona hakuna mtu bora kama mimi. Yani hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshindwa ubora na huyu bwana. Yani angalia ile ujbi, kule kujiona, ile fikra iliyokuwa imemuingia mpaka amuona Mtume Muhammad kwamba hata Mtume ubora hamshindi yeye. Amwambia Mtume, naam, wakati napita hapa niliangalia nikaona hakuna mtu mbora kama mimi ya Rasulullah. Mtume akamwambia nenda. Yule bwana akaingia msikitini akaanza kuswali swala nzuri ajabu, lakini yuwaswali swala nzuri na katika moyo kuna nini? Kuna maradhi. Nimewambia wakati mwingine mtu hufanya ibada na ndani ya moyo wake kuna maradhi. Watukufu, kama namna tunavyotahirisha dhawahiri zetu, tutahirisheni na hizi bawatin. Mtume akauliza masahaba, nani atakwenda kumuua yule? Saidina Bakar akamwambia Mtume, ana ya Rasulullah, mimi niko tayari kumuua. Kisa hichi amekieleza al-Imamu Suyuti katika Al-Khasais Al-Kubra na Al-Khasais As-Sughra, utakwenda ukiona. Amwambia Mtume, ana ya Rasulullah, mimi nitamuua. Mtume akamwambia nenda, lakini sidhani kama utaweza kumuua, lakini nenda. Saidina Bakari akachukua upanga akaingia msikitini, akamwona yule bwana amefunga swala, yuwaswali, tawadhu, khushu', mnyenyekevu katika ibada, akirukuu mnyenyekevu. Saidina Bakari akafikiria, si Mtume ametukataza an naqtula almusallin, ametukataza tuwaue watu wenye kuswali. Vipi Mtume ameniambia nimuue na huyu bwana yuwaswali swala ambayo mimi Abu Bakari siwezi kuiswali? Akarudi kwa Mtume akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ile swala ambayo yuwaiswali mimi siwezi kuiswali, nimeshindwa kumuua. Mtume akamwambia, ilikuwa wewe si wa kumuua, huwezi kumuua. Akauliza, nani mwingine atakwenda kumuua? Saidina Umar akamwambia Mtume, ana ya Rasulullah. Mtume akamwambia nenda, lakini sidhani kama utamuua. Saidina Umar akachukua upanga akaingia, akamwangalia yule bwana vile anavyoswali, akafikiria nimuue nisimuue? Kisha akasema, ikiwa sikumuua faqad tarakahu man huwa khairun minni, Abubakar ni mbora kuliko mimi na amemwacha akumuua. Kwa hivyo hata mimi nikienda kwa Mtume itakuwa ni yale kwa yale, kwamba sote wawili tumeshindwa kumuua. Akarudi kwa Mtume. Mtume akauliza, nani atakwenda kumuua? Saidina Ali akamwambia Mtume, ana. Mtume akamwambia, wewe utamuua ukimpata.
Wewe utamuua ukimpata. Na msikiti wa Mtume ulikuwa hauna mlango mmoja, msikiti wa Mtume ulikuwa na milango mingi. Kisha mwisho mwisho ndio Mtume aliamrisha milango yote ikafungwa, kukabakishwa mlango wake na mlango wa Sayyiduna Abu Bakr radhiallahu ta'ala anhu wa arda. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib akachukua upanga, alipoingia msikitini hakumuona huyu bwana, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, nimekwenda sikumpata. Mtume akamwambia, na lau ungelimpata najua wewe ungelimuua. Kisha Mtume akamwambia maswahaba, wallahi lau mungelimuua huyu bwana, makhtalafa minkum ithnani, kusingelikitokea ikhtilafu baada ya leo, watu wangeliishi kwa mahaba na kupendana, lakini maadamu mmemwacha kutatokea ikhtilafu katika mwisho wa zama. Maradhi ya moyo, na miongoni mwa maradhi ya moyo tumesema ni hasad. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, dabba ilaikum daul umami qablakum, yale maradhi ambayo watu zamani walikuwa nayo kabla ya Mtume Muhammad. Mtume asema yale maradhi yametambaa mpaka yamefika kwetu. Ni maradhi gani? Mtume akasema alhasad walbaghdha, hasad na chuki, watu wachukiana. Mtume asema ni maradhi yametoka zamani yameingia leo. Kisha Mtume akasema walbaghdhau hiya alhaliqa, chuki ndio zenye kunyoa, chuki ni kijembe cha nyoa kipara. Kisha Mtume alayhi salatu wassalamu akawaambia, la aqulu tahliqu sha'ra, mimi sisemi kuwa chuki za nyoa nyele, la, nyele nini? Walakinaha tahliqu din, lakini chuki za nyoa dini, chuki za mtoa mtu katika dini. Alhasad ndiyo iliyompelekea Qabil akamua ndugu yake Habil. Na ulama wamesema hasad ina asbab. Ukiwa na moja katika hizi asbabu utakuwa na hasad. Miongoni mwa asbabi za hasad ni albughdhu, chuki. Ukimchukia mtu waweza ukawa na hasadi na yeye, ukimuona yuendelea wakati ni mtu ambaye wewe humpendi. Miongoni mwa sababu za hasadi ni alkibru walujbu, kibri. Unapojiona wewe ni mkubwa, unapojiona wewe ni kadhaa, anapotokea mtu mwingine ambaye yuwataka kukutoa katika ule ukubwa ulionao, katika kile kibri ulichonacho, utamhusudu mtu kama yule. Miongoni mwa asbabi za hasad ni arriyasatu waljah, uongozi. Uongozi, cheo. Mtu ambaye amepata cheo leo anapomwona mtu mwingine ametoka chini yuwaja yuwaja, na yuwaona kwamba huyu hivi anavyokuja, kesho kutwa atafika mahali pangu, itakuwa nimepata munazia, nitakuwa nimepata munafis katika cheo nilicho nacho. Hasadi mtu humwingia. Katika asbabi ambazo kwamba hupelekea hasad, as-sukhtu ala qada'illah, ni kukasirikia mipango ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa Mwenyezi Mungu amemuinua fulani, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amemuinua. Mwenyezi Mungu amepanga hivyo. Na ndugu zangu watukufu Waislamu, ni muhimu tujue kwamba hasadi haiondoshi, haibadilishi mahukumu ya Mwenyezi Mungu. Wewe waona ukimhusudu mtu ambaye yujenga magorofa, ile hasadi yako itamzuilia kujenga? La, ataendelea kujenga. Atakayeumia ni wewe ambaye wamhusudu mtu ambaye Mwenyezi Mungu katika ilmu al-azal amempangia kuwa ajenge magorofa. Kilichobakia ni wewe uridhike na hukumu ya Mwenyezi Mungu, umuombe Mwenyezi Mungu na wewe akupe. Hiyo ndio lilobakia. Miongoni mwa asbabi za hasad ni khubthu nafs. Nafsi yako ikiwa chafu utakuwa na hasad. Waweza kumhusudu mtu si kwa sababu wataka chake, waweza kumhusudu mtu si kwa sababu labda kuna cheo, basi nafsi yako tu ni mbovu nafsi, ukawa umuonaye wewe una hasadi na yeye. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha na masala kama haya. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, nukta ya pili ambayo tuondoka nayo leo katika kadhia ya watoto wawili wa Nabii Adam ni kuwa hasad ndiyo inayokupelekea katika maovu. Hasadi hii ndiyo iliyompelekea Qabil Akaona ya kuwa nimuue ndugu yangu kwa sababu nipate kumuoa yule dada ambaye ni mzuri, ambaye ni dadake. Hii ni faida ya pili. Faida ya tatu, ndugu zangu watukufu Waislamu, katika kadhia ya hawa ndugu wawili ni atawarruu iraqa, kujichunga na kumwaga damu. Hii twaisoma wakati Qabil alipomwambia Habil aqtulannak, yule akamwambia imbasatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaktulak, ikiwa wewe utanyosha mkono wako uniue, mimi siko tayari kunyosha mkono wangu nikuue. Atawarruu an dima. Ndugu zangu watukufu wa Islam, fanya yote utakayoyafanya, madhambi mawili yakimbie. Madhambi mawili yakimbie. Dhambi la kwanza ashirku billah, dhambi la pili ni qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, kumuua mtu ambaye anastahili kuuawa. Haya ni madhambi mawili yakimbie katika maisha yako, kwa sababu madhambi haya ndiyo yatakayokuwa mazito kwa mwanadamu siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, awwalu ma yuqda baina al-ibadi fi dima. Siku ya Kiyama ukisimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu kuna haki mbili, kuna huququllahi na kuna huququl ibad. Kuna haki za Mwenyezi Mungu na haki za waja. Ukisimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu, na sote tutasimamishwa, kila mmoja katika sisi. Mtume asema ma min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Mtume asema hakuna mmoja katika nyinyi siku ya Kiyama ila atasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu azungumze na yeye. Laisa bainahu wa bainahu turjuman, hakuna mwenye kufasiri lugha kati yako wewe na Mwenyezi Mungu. Sio kwa Mwenyezi Mungu atazungumza kisha wewe umwambie mtu amesema nini akueleze, kisha wewe useme na ule. Hapana, wewe na Mwenyezi Mungu, abdi, umefanya kwa nini, ilikuwaje? Wewe na Mwenyezi Mungu ala tul. Cha kwanza utakachoulizwa katika huququllah, katika haki za Mwenyezi Mungu, cha kwanza utakachoulizwa ni swala. Umeswali vipi? Umetimiza faradhi? Umeswali sunna? Ulikuwa ukitawadhi vizuri? Shuruti arkani zilikuwa zikipatikana vizuri? Swala. Ikiwa swala ina pungufu, ataambiwa muangalieni katika sunna. Sunna je, anazo sunna? Kama ziko sunna zitakamilishwa katika ile faradhi. Zikimalizika huququllah, zitakuja huququl ibad. Haki ya kwanza utakayoulizwa nayo mbele ya Mwenyezi Mungu, uliwahi kuua mtu? Uliwahi kumwaga damu? Katika huququl ibad. Katika huququllah ni as-sala, katika huququl ibadi ni fi dima. Kwanza utaulizwa kuhusu damu. Na ndio hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, siku ya Kiyama atakuja mtu tashkhabu audajuhu daman, ile mishipa yatoka damu, yuwaja mbele ya Mwenyezi Mungu amemshika mtu, mpaka akifika mbele ya Mwenyezi Mungu amwambia, ya Rabbi isal hadha lima qatalani, muulize huyu kule duniani ilikuwaje akaniua, aliniua kwa sababu gani? Atawarru fi dima, ndugu zangu, na maal asaf, masikitiko makubwa ni kwamba kama kuna kitu hivi sasa kimekuwa ni rahisi kwa Waislamu ni kumwaga damu, ndicho kitu rahisi. Na ndio leo ukiangalia vyombo vya habari Yemen, damu inayomwagika si ya makafiri, ni ya Waislamu. Bana waimwaga ni kina nani? Ni Waislamu. Ukiangalia Libya, damu ya mwagika ni ya makafiri, ni damu ya Waislamu. Wanaoimwaga damu ya Waislamu ni kina nani? Ni Waislamu. Ukiangalia nchi mbalimbali utaona damu ya Waislamu yamwagika, haimwagwi na makafiri, yamwagwa na Waislamu, kwa sababu watu wamefikia mahali Wameona kwamba hakuna kitu chepesi, hakuna kitu sahali ambacho kwamba waweza ukakifanya kama kuimwaga damu ya mtu, wakati mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna kitu kizito kama kumwaga damu ya mtu. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, twendeni mbele ya Mwenyezi Mungu, usibebe shirki wala usibebe masala ya kuua mtu. Mwenyezi Mungu asema Subhanahu wa Ta'ala, waman yaqtul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu adhaban alima. Soma hii aya, waman yaqtul mu'minan mutaammidan, atakayemuua mu'min kusudi. Mwenyezi Mungu asema faulaika jazaohu jahannam, hao malipo yao ni moto wa jahannam. Haijatosha, wa ghadiba Allahu alayhi, na kule kule motoni Mwenyezi Mungu atakuwa na hasira na yeye. Si yuko motoni tosha? La, kule kule motoni Mwenyezi Mungu ana hasira na yeye. Haijatosha, walaanahu, kule kule motoni yuwachomeka Mwenyezi Mungu amemkasirikia na yuwamlaani kule kule. Haijatosha kulaaniwa na Mwenyezi Mungu, wa a'adda lahu adhaban alima, na kule kule motoni yuwachomeka hasira za Mwenyezi Mungu juu yake na laana ya Mwenyezi Mungu, na bado kuna maandalizi mengine ya adhabu kali amewekewa kwa sababu amemuua mu'min kwa kusudi. Soma katika Suratul Furqan, Mwenyezi Mungu alipokuwa akiwasifu ibadullah alisema Subhanahu wa Ta'ala, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamah wa yakhlud fihi muhana. Kwa qiraa cha Asim, kwa cha Hafsi kumpokea Asim. Wale ambao kwamba watayafanya hayo yapi? Hawamshirikishi Mwenyezi Mungu wala hawaui watu. Mtu ambaye kwamba atamshirikisha Mwenyezi Mungu, mtu ambaye kwamba ataua mtu bila ya kosa linalostahiki auliwe mtu kama huyu, mtu ambaye atazini, Mwenyezi Mungu asema hao ndio watu ambao yalqa athama, mtu atakwenda kukutana atham. Atham wengine wamefasiri ni madhambi, wengine wamefasiri wasema atham ni wadin fi jahannam, ni uwanja katika moto wa jahannam, uwanja ambao wametayarishiwa watu wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wenye kuwaua watu bila ya haki na wenye kuzini, uwanja maalumu. Haijatosha kuwekwa katika uwanja wa moto, Mwenyezi Mungu asema yudhaaf lahu aladhabu yawma alqiyama, na adhabu siku ya kiyama itaongezeka. Wa yakhlud fihi muhana, ataketi milele katika hii adhabu hali ya kuwa yuadharauliwa. Atawarruu ani dima, tujikinge na damu zangu Waislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alituma kikosi kiende sehemu inayoitwa Idham. Katika kikosi hichi kulikuwa na watu wawili, Mihlam ibn Jathama na Amir ibn al-Adbat. Hawa ni watu wawili walikuwemo katika kikosi cha Mtume. Katika baadhi ya riwaya, katika riwaya nyingine ni kwamba Amir alikutana na kikosi cha Mtume wakati tayari kikosi kishaelekea. Ala kulli hal, walikuwa wana ugomvi katika jahilia. Amir alimuua jamaa ya Mihlam ibn Jathama katika jahilia. Hao watu wawili wakakutana mbele ya Mtume Muhammad, wote ni Waislamu. Walipokwenda katika vita, huyu mmoja Mihlam akamwotea mwenzake akamuua. Alimuua kwa kisasi cha kwamba katika jahilia aliunulia mtu wangu. Baada ya vita, na Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwatoa hukumu. Mtume alayhi salam akamwambia Mihlam auliwe kwa sababu amemuua mwenzake, akauliwa. Sasa ibra, ndugu zangu, nataka tuipate hapa. Amechukuliwa, amekwenda akazikwa siku ya kwanza.
Watu wakalala, wakiamka siku ya pili wamemuona ule bwana yuko juu ya ardhi, juu kabisa ya ardhi, ametolewa ndani ya kaburi. Masahaba akamwendea Mtume, ya Rasulullah, tumemzika Mihlam lakini tumemkuta yuko juu ya kaburi. Mtume akamwambia, mchimbieni mahali pengine mumziki. Akachimbiwa mahali pengine akazikwa. Watu wakalala, walipoamka siku ya pili wakamuona tena yuko juu ya kaburi. Wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, bado yuko juu ya kaburi, ametolewa tena. Mtume akamwambia, mchimbieni mahali pengine mumziki, mpaka mara tatu. Na kila akizikwa mabwana wakenda wamuona siku ya pili ametolewa juu ya kaburi. Siku ya tatu Mtume alayhi salatu wassalamu akawaambia masahaba maneno haya, akawaambia hii ardhi imekubali watu waovu kumliko Mihlam. Kuna watu wamemuasi Mwenyezi Mungu zaidi kumliko Mihlam. Mbona ardhi imewakubali, wamezikwa, wamebakia chini ya ardhi. Ilikuwaje leo ardhi ya mkataa Mihlam? Mtume akawaambia, Mwenyezi Mungu yuwawaedhea nyinyi kuhusu damu za ndugu zenu Waislamu. Mwenyezi Mungu atolea mawaidha kwamba fanya yote, lakini tahadhari na damu ya ndugu yako Muislamu. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, tutaona katika kisa hichi Habil alipomwambia ndugu yake, la imbasatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaktulak, yuwatufundisha sisi kwamba hakuna kitu kizuri kama kujikinga na damu ya mwenzako. Lakini pia yuwatufundisha kitu kingine, yuwatufundisha kaifa yakunu almu'minu inda alfitna, kukitokea fitna muislamu awe vipi, mu'min awe vipi. Kukitokea fitna muislamu wa kujitenga na fitna. Hudhaifa ibn al-Yamani sahaba amuuliza Mtume, amwambia Mtume, ya Rasulullah, sisi tulikuwa katika shari, tulikuwa makafiri, Mwenyezi Mungu ametuletea kheri ya Uislamu. Je, baada ya hii kheri ya Uislamu kuna shari itakuja? Mtume akamwambia naam, iko shari itakuja. Hudhaifa hakumuuliza Mtume ni shari gani, lakini akamuuliza Mtume, je, na baada ya hiyo shari ikija kutakuja kheri nyingine? Mtume akamwambia naam, kutakuja kheri, lakini kheri yenyewe fihi dakhan, kutakuwa na moshi moshi. Akamwambia Mtume, wama dakhanuhu, moshi wake ni nini? Mtume akamwambia kutakuweko na watu wakati huo yahtaduna bighairi hadi, muongozo wao sio muongozo wangu, watakuja, lakini kutakuwa na kheri. Akamwambia Mtume, ya Rasulullah, je, baada ya hiyo kheri na huo moshi moshi ikiondoka kutakuja shari? Mtume akamwambia naam, baada ya hapo kutakuja shari. Akamwambia Mtume, ya Rasulullah, je, shari hiyo ikija nifanye namna gani? Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, shikana na kikundi ambacho kwamba kina imam, kina kiongozi, shikamana na hilo kundi. Akamwambia Mtume, ya Rasulullah, fa in lam yakun lahum imamun, ikiwa hakuna kiongozi nifanye nini? Mtume alimwambia, i'tazil tilka alfiraqa kullaha, epuka makundi yote, walau anta Allah ala asli shajara, hata kama utatafuta mti uende ukakae chini ya mti peke yako, lakini usiwe katika kikundi chochote. Waislamu, inaposimama fitna, watu wakawa wapigana, hawa wapigana Waislamu, hawa wapigana Waislamu, basi atawarruu an dima ni uyaepuke makundi yote mawili. Na ndivyo walivyofanya baadhi ya masahaba waliposimama vita kati ya Sayyidina Ali na Muawiya, kati ya Sayyidina Ali na Mama Aisha. Viliposimama vita, kuna baadhi ya masahaba waliingia, na kuna baadhi ya masahaba ikiwa mmoja wao ni Abdullah ibn Umar, walijitenga, hawakuwa katika kundi la Sayyidina Ali wala hawakuwa katika kundi la Muawiya wala kundi la Mama Aisha, pamoja na kwamba wao wajua kuwa haki ni ya Sayyidina Ali, lakini kwa sababu ni damu na wanaopigana wote wawili ni Waislamu, walijitenga. Watu wapigana, ikifika wakati wa swala watu waacha kupigana, waenda kutawadhi. Kundi lile lafunga swala laelekea Al-Kaaba, na kundi hili lafunga swala laelekea Al-Kaaba. Watu wakimaliza waingia wapigana. Atawarruu an dima, Kujikinga na damu, ndugu zangu Waislamu, hii ni nukta nyingine ambayo kwamba twaipata katika kadhia ya Nabii Adam, watoto wa Nabii Adam alayhi assalatu wassalam, na namna walivyofanya katika maisha yao, na ni mengi ambayo kwamba yako katika kisa kama hichi. Lakini miongoni mwa faida katika kumalizia darasa letu ni kuwa alhikmatu dhalatul mu'min ainama wajadaha akhadhaha. Hikma imempotea mu'min au ni kipotewa cha mu'min. Wakati mwingine hikma utaipata kwa mtu ambaye kwamba ni mdogo wako. Wakati mwingine hikma utaipata kwa mtu ambaye kwamba ni dhaifu. Wakati mwingine hikma utaipata kwa mwanamke. Wakati mwingine hikma utaipata kwa mwenda wazimu. Hikma mahali popote unapoipata, usiangalie hikma hii imetoka kwa nani, ichukue. Alhikmatu dhalatul mu'min. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda katika Sulhul Hudaybiyah, baada ya kupitia, ikawa Waislamu wamezuiliwa kuingia Makka, masala ya al-ihsar katika mlango wa haji. Na mtu akifanywa ihsari katika mlango wa haji, pale pale anapofanywa ihsari huchinja pale pale. Mtume akawatokea masahaba akawaambia chinjeni. Masahaba wakamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, chinjeni munyoe. Masahaba wamwangalia Mtume, hakuna anayefanya. Mtume akaingia katika hema lake, na safari hii Mtume alisafiri na Ummu Salama. Mtume akaingia katika hema lake, ana dhiki, hana raha. Ummu Salama amwambia Mtume, na nini ya Rasulullah? Mtume amwambia, nimewaamrisha masahaba wachinje, wanyoe, watu waniangalia, hakuna anayefanya. Mama Aisha, Mama Ummu Salama akampa Mtume hikma. Hikma imetoka kwa nani? Imetoka kwa mwanamke. Yuwapewa nani? Yuwapewa Mtume, ambaye Mtume huletewa wahi. Lakini Mtume yatufundisha kwamba alhikmatu dhalatul mu'min. Ummu Salama akamwambia Mtume, usiwaambie, wewe toka nje, chinja wanyama wako, wewe mwenyewe chinja wanyama wako. Ukimaliza kuchinja, muite kinyozi wako akunyoe. Wakikuona wewe wafanya, na wao watafanya. Mtume akatoka akaishika rai ya Ummu Salama. Alipotoka akamuita Abu Talha. Abu Talha ndio kinyozi wa Mtume. Akamwambia Abu Talha, njoo ninyoe. Abu Talha akamnyoa Mtume. Masahaba walipomwona Mtume yanyolewa, kila mmoja yatafuta kijembe na mwenzake, na mimi ninyoe, na mimi ninyoe, na mimi ninyoe. Mtume alipomaliza akamchukua ngamia wake akawa yuwachinja. Masahaba alipomwona Mtume yuwachinja ngamia, yamchinja ngamia wake, kila mmoja akamkimbilia mnyama wake yule ambaye alikuwa amekuja naye alhadyu, kila mmoja akaanza kumchinja. Hakuambia chochote. Hikma ameipata wapi Mtume? Ameipata nyumbani. Zile fikra za kwamba wewe mwanamke huna la kunambia, wewe una mawazo gani? Arrijalu qawwamuna ala nisa. Baadhi yetu ndio dalili yetu kubwa hii. Wakati arrijalu qawwamuna ala nisa iko mashariki, na yale unaoambiwa ni maneno ya magharibi, lakini watakaotoa istidlal arrijalu qawwamuna ala nisa, huwezi ukanambia kitu. Mtume yatufundisha kwamba Ummu Salama alimpa wazo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akalipokea wazo kama hilo. Ndugu zangu Waislamu, na ni mengi ambayo kwamba tutayapata katika kadhia ya watoto wawili wa Nabii Adam. Ndani kuna alkhawf, inni akhafu Allaha rabbal alamin. Utaiona ile hofu ambayo Habil alikuwa nayo katika masala ya kumuua ndugu yake. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuniafikia kufika katika msikiti wetu huu wa Kanzul Iman kwa ajili ya kukumbushana. Haina maana ya kwamba mimi niliyekuja nina ilmu kuliko nyinyi, hasha wakalla. Nyinyi mlioketi na hakika muna ilmu kunishinda. Nyinyi mlioketi muna takwa kunishinda. Nyinyi mlioketi ni mahodari zaidi wa kuzungumza kunishinda. Lakini ni ile sunna iliyoko katika Qur'ani na katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar.
Pili, nawashukuru ndugu zangu maustadhi waliokuja wakanambia nije katika msikiti huu siku ya leo kwa ajili ya kwamba tukumbushane haya machache. Mwenyezi Mungu inshallah awajaze kila la kheri. Tatu, nawashukuru ndugu zangu Waislamu ambao mmehudhuria kwa dakika hizi mkayasikiza haya ambayo nimeyazungumza. Ni maneno ambayo kama mara kwa mara mwayasikia, hayana tofauti yoyote, lakini ni kuonyesha yale mahaba na kuonyesha ule ushirikiano, na ndio mkaketi muda wote huu ikawa twazungumza maneno kama haya. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie saumu zetu ziwe ni saumu zenye kukubaliwa, na ibada zetu ziwe ni ibada ambazo kwamba ni mutakabala, na biashara zetu ambazo kwamba twazifanya kati yetu sisi na Mwenyezi Mungu ziwe ni biashara ambazo kwamba zina faida. Ikiwa tuliyozungumza ni mazuri, ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, na ikiwa kuna kasoro yoyote, taksiri ni yetu sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu inshallah atuafikie kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا.